Feisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye alizungumzwa sana hivi karibuni baada ya vurugu zake na Yanga, wananchi kuwa ya kuridhisha, japokuwa mnapata ushindi, kuna nafasi ambayo inaonekana inapea kabisa ya Feisal Salum. Hii mwananchi vipi?
Hapana, sio kweli. Yanga ni timu kubwa. Pia Feisal ni mchezaji mkubwa. Kiukweli kwa sasa hivi Feisal anahitaji Yanga. Hata Yanga pia inamhitaji Feisal. Alikuwa ndani ya malengo ya Yanga. Na Feisal pia alikuwa ndani ya timu ya Yanga na malengo ya Yanga. Mwanzo wa msimu hakuna mwana Yanga aliyetegemea kama labda Feisal angeweza kuondoka katikati ya msimu. Lakini ndio imeshakuwa, ametafutwa mchezaji mwingine ambaye amerecover nafasi yake, Mudathir Yahya basi. Hawawezi kulingana. Mudathir ana vitu vyake, anapokuwa na mpira anakuofa vitu vyake, anapokuwa hana mpira anakupa vitu vyake vingine. Feisal akiwa na mpira ana vitu vyake, asipokuwa na mpira ana vitu vyake. Kila mchezaji ana mazingira yake. Kwa hiyo siwezi kusema Mudathir anacheza kama Feisal, siwezi kusema Feisal anacheza kama Mudathir. Ila kwa sababu ni wote ni wachezaji. Ana umuhimu ndani ya Yanga Feisal. Kwa sababu leo hii akitoka mtu akikataa uwezo wa Feisal, sio kweli. Tunamhitaji, ndio maana alikuwa Yanga. Lakini pia hata yeye katika karia yake ya mpira anahitaji Yanga ili aende mbele zaidi. Sioni kama ni sahihi anapokuwa nyumbani mchezaji kama Feisal. Leo inauma, lakini kwa sababu kupanga ni kuchagua mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndo amechagua maisha hayo. Okay, kila mtu ana maamuzi katika maisha yake. Yeah.
Juzi CEO wa klabu ya Yanga aliandika barua ya kumhitaji Feisal arudi Avic Town kwenye mazoezi, na akiambatanisha na maneno akisema kwamba wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi kwenye michuano hiyo. Ni kwamba Yanga bila Feisal mambo yatakuwa magumu.
Nimelifafanua vizuri. Yanga inamhitaji Feisal. Pia Feisal anahitaji Yanga. Feisal ana nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu alikuwa kwenye malengo ya timu mwanzo wa msimu. Imekuwa ni ghafla. Anahitajika, lakini sasa itakaposhindikana ndio maana tumeweka backup ya usajili wake kwamba yupo Mudathir Yahya, basi atacheza mpira. Kwa hiyo ila ikishindikana ni maisha tu ya mpira. Aende anakoenda kama sasa aliko. Yanga itaendelea kwenda mbele. Haimaanishi mchezaji mmoja akiondoka timu itasimama. Shughuli za mpira zitaendelea, shughuli za matokeo zitaendelea, na ubingwa kulisaka taji la Tanzania itaendelea. Hata pia club huko tunakoenda kwenye kombe la CAF huko, kwenye michuano mikubwa hiyo ya shirikisho barani Afrika, tutaenda kupambana pia hata bila Feisal.
Okay. Wananchi, sakata la Bigirimana, mmeshindwa kuvunja mkataba wa Bigirimana?
Sijajua kama, sielewi yani kiukweli. Nikizungumzia habari nisiyoielewa nitakuwa nakosea sana.
Hujasikia habari kama Bigirimana kama anataka hivi fedha zake, mradi akaendelea na mambo mengine baada ya kuona kwamba Yanga hawampi nafasi na yeye hapati na Yanga pia hawana imani na yeye.
Hapana, sijasikia.
Bado mna imani na Bigirimana?
Anajua ball. Yeye ni mchezaji pekee aliocheza pale katika ardhi ya Malkia. Yes, amecheza pale Newcastle, timu hatari. Ukienda kwenye jengo la Newcastle, ukiingia pale klabuni, moja kati ya picha ambazo ziko mwanzoni kabisa ni picha ya Gael Bigirimana, yupo pale. Picha kubwa kabisa. Wale ndio mastaa ambao wamefanyia makubwa sana Newcastle tokea imeanzishwa. Yupo yule shujaa Gael Bigirimana. Hawezi kusaulika pale katika uwanja wa Newcastle.
Kwa inaelezwa kama sasa hivi shughuli imekwisha, anakula hela ya Yanga tuna Yanga wanang'ang'ania kuvunja mkataba, lakini mambo yamekuwa magumu.
Sina uhakika. Sijajua chochote, sielewi.
Okay, naona Makame kama unatukwepa kwepa hivi, lakini tuingie hapa. Bwana, unaonaje mtu anapomfananisha Bereke wa Simba na Musonda? Wakakwambia Bereke wa Simba mechi moja anaweka kambani, Musonda mechi mbili hakuna kitu ambacho amekiweka nyavuni. Hii Makame unaionaje?
Mtu anayefananisha Baleke na Musonda, kufananisha sio dhambi. Lakini hizi timu zinaposajili, kila timu inakuwa na malengo yake na mchezaji. Ukiangalia Yanga na Kennedy Musonda ni kwamba Yanga tumemsajili Kennedy Musonda sio mchezaji wa malengo ya muda mfupi. Musonda amesajiliwa Yanga kwa malengo ya muda mrefu. Ushanielewa, ndio maana hata umri wake ni mdogo. Lakini ukiangalia usajili zinazofanyika na Simba ni wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Ushanielewa? Kama ni mchezaji wa malengo ya muda mfupi, ukifika lazima uwake, kwa sababu wewe inatakiwa uje ushindane na timu iliyofanikiwa. Ujue Simba anaikimbiza Yanga. Kwa hiyo anapofika pale mchezaji anaambiwa kabisa, sisi tunamkimbiza yule, sawa, lakini sisi tunakimbia. Mchezaji tunapomsajili tunamwambia kaa kwanza pembeni, tutakapozidiwa hizi mbio, adui akisogea inabidi ufanye 1 2 3 4. Kwa sasa tunakuelekeza namna ya kushika silaha, namna sehemu za kujificha, sehemu za kukimbilia utakapozidiwa. Ushaelewa? Ndio mbinu tunazomuonesha, mbinu za kivita Kennedy Musonda. Lakini hawa wenzetu kwa sababu wanapigwa, ni lazima akifika hakuna mafunzo, lazima ushike mtutu ushambulie. Sasa katika kushambulia ni wengi, unaweza ukashambulia, unaweza ukampiga mmoja risasi. Kwa hiyo ndo wanachokifanya Simba, wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Simba inahitaji striker, sawa. Kwa akifika lazima acheze na lazima afunge ili aweke imani. Lakini Yanga tunahitaji kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo ataendelea kupambana yule ambaye yupo ana nguvu, akizidiwa sasa ndo tunamuongeza huyu. Kabla hajaingia kuongeza, tunampa mbinu za kivita. Ndio hizo mbinu. Kwa hiyo Musonda anaingizwa kwenye mfumo wa mwalimu Nabi ili akianza kufunga afunge kupitia mfumo wa mwalimu. Hatutaki afunge kupitia kwa mfumo wake na akili yake binafsi, kwa sababu siku akija kukosekana, je, atafunga kwa mfumo mwalimu atamchezesha nani ili afunge? Kwa mwalimu anataka mchezaji afunge kupitia mfumo wake. Sijui umenielewa? Mwalimu anamuingiza Musonda, akianza kufunga ataanza kufunga kwa mfumo wa mwalimu. Baleke amefunga goli kwa mfumo wa nani? Haya ndo utasikia kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Simba inawakuta sana. Chama amekuwa mkubwa kuliko timu kwa sababu mambo kama haya. Mwalimu hana nafasi ndani ya timu. Mchezaji mfumo wake ndo una nafasi ndani ya timu. Chama anaamua anachotaka ndani ya Simba. Achezeshe timu iende slow au timu ikimbie, timu ipige chenga. Mwalimu anachokifundisha na mpira unacheza Simba tofauti. Mwalimu anachokifundisha na anacheza Yanga ni sawa sawa. Ushanielewa hapo sijui? Hauwezi kukuta Yanga kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Ila Simba kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Leo akosekana Chama kwenye mechi ya Simba ni msiba. Na ndio maana makocha wakija wanamkataa Chama bwana, sisi hatutaki ucheze hivi, cheza kwenye mfumo huu na huu na huu. Chama anasema mimi ndo najua nacheza hivi na hivi na hivi, nipo toka kitambo na nakubalika. Matokeo yake inakuwa kama yaliyomkuta Robertinho. Kocha Chama akasema, je, mnanichagua mimi au huyo kocha? Kama akiwepo huyo kocha siji mazoezini. Chama hajaja mazoezini, hajaenda. Chama hajaenda Dodoma. Mpaka mwalimu ameondoka, Chama ndo amekwenda mazoezini. Hii inadhihirisha kabisa ni wazi sasa, iko rasmi, Chama ni mkubwa kuliko Simba. Na mwalimu ukiingia kwenye mfumo wa mchezaji, siku ukimkosa, ukileta mfumo wako utaonekana mfumo wa ovyo.
Unataka kusema Robertinho kaondoka kwa sababu ya Chama? Naona taarifa imekuja imeambiwa kwamba anarejea mwisho wa mwezi.
Robertinho amekataa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Robertinho alitaka Chama aingie kwenye mfumo wake. Alivyokataa, Robertinho safari imemkumba na Simba wakaona hawawezi kumlipa hela kwa sababu wale hawajamlipa bado hela yule Robertinho. Wamempa hela ya kula, ya matumizi madogo madogo, ya kununua suruali. Nisikia wamempa suruali za mgunda akakataa. Sasa sijui hivyo huo utakuwa utani. Kocha anasema mimi nataka niende shopping. Wanakwambia suruali zipo, kapewa suruali za mgunda.
Kabeba mabegi yake na suruali yake ila mkanda wake ule nduki. Kwa sababu yeye aliomba hela angalau aende shopping, aache kuvaa majezi ya Simba muda wote. Simba wakamwambia nguo zipo special kwa ajili yako, zikatolewa suruali za mgunda sui 5. Kocha akaona hapa hela hamna, kaamua kutimka. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanachokifanya wanambembeleza kidogo kidogo na wanajichanga pia. Gari washauza, watauza jengo sasa hivi. Muda wa kuchukua kodi umefika, mwezi huu watachukua kodi pale. Wamepangisha jengo lao. Ya, wamelipangisha pale, wanaweza wakachukua kodi mwezi huu. Kwa hiyo wakipata hela ya kodi, Simba watamtumia Robertinho, anaweza akarudi. Kama wakimtumia hivyo vichenchi. Kwa sababu magari yote wameuza sasa hivi, hawana gari. Inasikitisha timu kama ile inakosa gari. Alafu lawama Ahmed Ally anakuja na yule Murtaza Mangungu, wanakwenda kutupia lawama waamuzi, wanakwenda kutupia lawama bodi ya ligi, wanakwenda kutupia lawama timu zinazocheza na Simba kwamba wanachezea wachezaji wao lafu wanaumia. Kumbe matatizo wanasababisha wenyewe. Haiwezekani Costa inobeba watu 25, lakini Simba wanaingia wachezaji, yani timu nzima inaingia kwenye Costa moja, watu 60 wanapanda Costa moja. Hebu fikiria urefu wa wale wachezaji wa Simba wanakwenda kupanda kwenye Costa moja watu 50. Hivi unadhani wasipate injury? Wanapata injury kwa kujitakia, kwa sababu hawana basi. Costa ya watu 20 wanapanda watu 50 mpaka 60, makocha watano, sui madokta, benchi la ufundi, ndo wao wote, ukija kuchanganya wachezaji wa akiba na wanaoanza na wengine staff wanapanda kwenye Costa moja. Hii inasikitisha, wachezaji wataendelea kuumia kwa sababu ni lazima wanunue basi. Wakitaka waje wakodi basi yetu sisi lipo, tutawasaidia, wamuombe GSM tuwape basi la Yanga Princess lipo.